Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Chifu Nzobane kama Zoom Fela Dominic Salamba. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana, yakiwa anapatiwa nguvu kubwa mno na Vini Nkolomboka, kinywaji bora kwa sasa ambacho kimeingia sokoni na kinafanya vizuri. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0713 94 27 70 ili uweze kupata kinywaji chako kizuri pendwa ambacho kimetengenezwa kwa kutumia mimea ya asili. Hapa kuna karafuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba harufu inakuwa nzuri kabisa, lakini kama itoshi bwana, utapata tangawizi yenyewe ni tiba, inakwenda kufungua kifua chako na mapafu, mambo yanakwenda mazuri kabisa. Lakini bila kusahau kuna asali ndani yake. Hii imekwenda kumaliza kila kitu, na akina baba pia tunaelewa mambo yako vizuri kweli kweli. Basi piga simu nambari 07 13 94 27 70 ili uweze pia kuweka oda yako na mambo yawe mazuri kweli kweli. Mkoani pia kwa wale wateja wanaohitaji mzigo mkubwa, unaweza pia kupiga simu nambari hiyo ya 07 13 94 27 70. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabisa.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mambo yako mengi kweli kweli, lakini muda mchache uliopita Young Africans kwenye peji yao rasmi wameposti pale bado mmoja. Bado mmoja.
Bado mmoya mmoya
Usajili Yanga hawajamaliza kumbe.
kwa usajili wa kigeni ni kama washamaliza kwa zile nafasi za kigeni ni wamemaliza, kwa maana kwamba tayari wameshaweza kuwa usajili wa Dep, lakini pia wameweza kumchukua Alani Okello, tumeweza kuona hizo ndio zilikuwa sajili mbili za nje, lakini kwa ndani wamemchukua Damaro, tumeweza kuona, lakini pia kuna watafanya usajili wa Yona Amos kutoka Pamba, lakini pia watafanya usajili mmoja ambao upo na tulishazungumza muda mrefu kidogo kwamba Yanga watakwenda kuitikisa ngome moja kubwa ya kwenda kuchukua mchezaji kipenzi.
Okay. Yeah. Yes. Goalkeeper wewe.
Kwa hiyo kwa wale ambao wameendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa wale ambao wameendelea kufuatilia kwenye Kings Media, ambao wanafuatilia Salamba TV, wanafuatilia Dominic Salamba, naona wanaweza wakawa wanajua nini tunachokizungumza, kwa sababu Yanga kweli wameamua kufanya sajili ambazo zitawafanya waweze kuwa na kikosi kipana, lakini sio kipana tu, kikosi imara na madhubuti.
Okay. Yeah. Kabisa.
Ndio maana wanaamua kuhakikisha kwamba wachezaji wote walio bora. Moja ya silaha katika mpira wa miguu ili kuweza kudominate ligi ya sehemu fulani, jambo la kwanza ni kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wale walio bora.
Kabisa.
Lakini jambo la pili kuhakikisha kwamba wenzako hawapati walio bora, maana hii ni biashara.
Sawa. Yes.
Kama ni biashara, maana yake ili uweze kuendelea kuweza kumanage market au kutawala market, lazima uhakikishe kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa na bidhaa bora kuliko ya kwako.
Yeah. Kuliko wewe kabisa.
Ndio wanachokifanya. Kwa hiyo Yanga wameendelea katika mpango wa kuendelea kujikita na kuweza kusimenti katika kuitawala soka ya Tanzania kwa miaka mingi ijayo. Ndio maana wanatamani kila mchezaji aliye bora aweze kwenda kwao, na huwezi kushangaa nyota ambao wao wanakuwa wanawaacha ndio wakati mwingine wanakwenda kuwa faida kwa timu nyingine. Kwa hiyo ni kweli Yanga wanasajili na utakuwa ni usajili wa kushtua ambao utakwenda kuakisi na kutoa alama yale ambayo nilikuwa nayazungumza kwamba tunakoendea huko saizi, yale mambo ya kwamba si pengine kuona doto si utani wa jadi yanakwenda kuisha, kwa sababu watu wako serious, kwa sababu watu wanawekeza, kwa sababu watu wanatangaza biashara zao kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unapoweka pesa unataka iweze kuzaa pesa, huwezi ukaweka pesa ili iweze kutoa mawe.
Kabisa. Very sure. Salamba, usajili huu ambao Yanga wameuposti bado mmoja, wengi wanafikiri ni ile surprise ambayo Ali Shabani kama alishawahi kusema kwamba kutakuwa na big surprise kwenye mazungumzo yake pia dhidi ya rais wa klabu ya Yanga kwa maana Engineer Hersi Said, na watu wengi wanafahamu labda Simba ndio itakwenda kuumia kama walivyosema kwamba lazima jiwe ligongwe pale Simba. Sasa nataka utuambie kwa mujibu wa vyanzo vyako kama taarifa hizi ziko sawa. Inaelezea kwamba Elie Mpanzu Kibisawala yeye bwana na Yanga mambo yako vizuri, lakini uwezekano wa kutoa pale ni dirisha kubwa. Lakini taarifa zinaeleza zaidi ya kwamba kijana Morris Abraham huenda ndio surprise hiyo ambayo Yanga wanaizungumzia, na hata leo alivyoandika bado mmoja mmoja wenyewe huenda ni kijana huyo huyo Morris Abraham.
Kwanza nafikiri katika usajili wa dirisha dogo, mchezaji ambaye anakwenda kuongezeka ni mchezaji wa Kitanzania.
Okay.
Hiyo kwanza niwaweke tu wazi na nisiwatoe mashaka, wasifikirie mbali. Hizo issue nyingine hizo za hao wakina Kibisawala nani, hizo zitakuwepo, lakini nafikiri kwa dirisha kubwa.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi usajili ambao unakwenda kufanyika ni mchezaji mzawa kipenzi mwenye ubora wa hali ya juu, ndio ambaye anatakiwa aweze kwenda kucheza kwenye timu kubwa kipindi hiki, aende kwenye timu kubwa, timu ambayo imeanza kutengeneza ufalme.
Okay. Okay. Kubwa.
Unajua huko nyuma, miaka 10 nyuma, ulikuwa ukizungumzia Afrika Mashariki na ya Kati mpaka na kusini kidogo, ulikuwa unazungumzia TP Englebert Mazembe, ndio walikuwa timu kubwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yaani unapozungumzia mpira wa huku unawazungumzia Mazembe, na bado wapo kwa sababu wao kwa rekodi ambazo wao wanazo hakuna timu ambayo imeweza kufikia, kwa maana tayari wana taji la Afrika si mara moja si mara mbili ambao wamechukua hilo taji.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo walikuwa hivyo, na ndio ilikuwa ni kioo, na ndio ilikuwa ni icon, na ndio ilikuwa ni standard ya mpira wetu wa Tanzania kwa au wa Kiafrika kwa upande huu. Ukitaka kuzungumzia mafanikio ni Mazembe, lakini pia nyota wengi ili uweze kuwapima kama wamefanikiwa na wanaweza kuwa na ubora mkubwa na wamefikia level kwenda kimataifa, ilikuwa inakwenda kupima Mazembe.
Yeah.
Unaweza kushuhudia nyota wengi kutoka Zambia, unakumbuka vijana wale kadhaa, unakumbuka wakina Mbwana Samatta.
Yeah.
Yaani mtu yote akitoka Zambia, akitoka Zimbabwe, akitoka Kenya, akitoka Tanzania, akitoka Sudani, ili aonekane amefanikiwa, ili aonekane mchezaji mkubwa, ilikuwa ni lazima aende wapi?
Acheze Mazembe, yes.
Mazembe. Kwa hiyo waitengeneza hiyo ngome, waitengeneza huo ukubwa na ukafanikiwa, ikawa ni icon chini ya Katumbi.
Okay. Yeah.
Lakini kwa miaka karibuni ubora wao umefifia, wameweza kupotea, hawapo kwenye ramani, sio tishio tena.
Umefifia. Kabisa.
Kwa hiyo tukawa tumekosa timu nyingine ambayo inakuja kuchukua nafasi yake, ndipo anakuja kujitokeza Yanga saizi na kuanza kuwa tishio. Hawajafikia level ya TP Mazembe kwa maana ya kuchukua ubingwa wa Afrika na kuweza kutawala soka la Afrika, lakini ukiwaangalia mipango yao, ukiangalia mwenendo wao, unaona kabisa kama ndiko wanakoelekea, kwa sababu nyota wengi saizi kutoka Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, sijui Zimbabwe, Zambia, wanatamani kama sio kuvutiwa kuja kucheza kwenye klabu ya Yanga.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiona nyota wanatamani na kuvutiwa, maana kwenye hiyo klabu kuna kitu tofauti na kuna maono ambayo yanaonekana kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ile mikoba ya TP Mazembe ndiyo imehamia Yanga. Kwa hiyo nyota yoyote hajihisi kama amekamilika, hajihisi kama amekamilika bila kuchezea kwenye klabu ya Yanga.
Yeah.
Ili uonekane una ubora mkubwa, ili uonekane umefanikiwa, ili uonekane una njia ya kweli, basi lazima upite Yanga, ndipo maisha mengine yaweze kufuata.
Yeah, Yanga.
Bwana Cisco,
Kwa hiyo pasio na shida wala shaka yoyote, kijana Morris Abraham anaweza kutambulishwa pale Yanga Afrika Salamba.
mimi sijataja na usinikoti kwa mashabiki wako, usifanye watu wakaanza kulia kwa sababu yangu, lakini nimejaribu tu kuelezea kwamba tupo katika mazingira ya namna gani na Yanga wana mipango gani katika kuboresha timu yao, na ambao wamekuwa na uchu wa kutaka kila kilichokuwa kizuri kiweze kuingia kwenye klabu yao.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sijamtaja Morris, sijamtaja nani wala nani, isipokuwa tu kweli wanakwenda kufanya usajili ambao utakwenda kuacha watu wazi
Morris Abraham na Allan Okello ni wachezaji ambao wanafanana kwenye pitch ama ni wachezaji ambao wanakupa vitu viwili tofauti?
tofauti.
Tofauti wao uko wapi kati ya Morris Abraham na Allan Okello?
Yeah. Labda kidogo nikuweke sawa hapa. Unapomzungumzia Morris Abraham
Yeah.
unazungumzia mchezaji ambaye kwanza ana energy kubwa sana.
Okay.
Yaani anakuwa na faida katika maeneo yote. Timu ikiwa ina mpira, haina mpira, anaweza kucheza kwenye eneo kubwa sana la kiwanja.
Yes.
Lakini pia unamzungumzia typical wing, ni winga wa kisasa ambaye ana kasi sana, lakini ambaye unaweza ukamconvert kuweza kuwa inverted.
Yeah.
Lakini Morris sio namba 10 mzuri.
Okay.
Lakini unapozungumzia namba 10 magician, namba 10 sawa, ambayo tunasema ni maestro katikati, ambaye ana uwezo wa kupika mabao, ambaye anaweza akatengeneza game plan ya timu, ambaye anaweza akafanya timu itengeneze uwiano mzuri na kuwafanya walinzi washinde comfortable, hapo namzungumzia Alan Master Okello.
Yeah. Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu wanatofautiana. When it comes, unataka mtu ambaye atakwenda kuwaonyesha watu sawa katika maeneo pembeni, kuwafanya watu waweze kuwa busy, kufanya timu iweze kupata fouls, timu iweze kuwa aggressive, hapo namzungumzia Morris Abraham.
Yes.
Lakini ukitaka ile mastermind, akili kubwa ambayo itakwenda kufungua maeneo ambayo yamefungwa na timu ikapata matokeo, hapo namzungumzia Allan Okello.
Okay.
Yeah.
Nimekuelewa vizuri sana. Morris Abraham, Young Africans, kwa kikosi ambacho wako nacho ana uhakika wa kupata namba.
Kwa aina ya njaa yake, kwa nguvu zake, jitihada zake, hawezi kujiashua 100% kwenda kuanza, lakini anaweza kwenda kumshawishi mwalimu likawa ni chaguo la pili kwenye kikosi chake.
Yes. Okay.
Maana Yanga imesheni kinachomtoa kwenye kwenda kuanza ni experience wise.
Okay.
Ndicho tu kinamtoa hicho. Age na experience wise. Kwamba kuna vitu bado anataka aendelee kujifunza. Sasa tayari Yanga kuna watu ambao wameshaiva, ambao tayari wameshaiva.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo unapokuwa na kijana kama huyu, maana yake inakuwa ni silaha ya ziada. Yeah.
Na sajili hii inafanyika kwa ajili kweli ya kutumiwa ama ni kuikomoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ukitazama vizuri kiufundi?
Kwanza hatujasema kwamba ndio Morris Abraham msajiliwa Yanga. Unaona unaniingiza kwenye njia.
Okay.
Naona Cisco unaniingiza kwenye mtego.
Hapana.
Nilikuwa tunajaribu kumnyambulisha sifa na tabia zake ukimkompea na kwamba ikitokea anaweza akaja Yanga na bado pasio pana mwingiliano.
Yes. Yes.
Lakini kwa jinsi ikitokea siku kama Morris atakwenda kusajiliwa Yanga, utakuwa ni mwendelezo.
Yeah.
Nimetaka kukuambia hapa Real Madrid kikosi kinachoanza kimesheheni nyota wakubwa sana, lakini ambao wako nje, ona wako kina Kendrick vijana wale wako nje na walikuwa wachezi.
Yeah. Yeah.
Kuna mtoto mwingine yule ambaye ni Mturuki yule yuko nje, alikuwa achezi. Kuna kijana kutoka Morocco sometimes anakuwa aanzi Diaz, unaelewa sio?
Yes.
Lakini nyota ambao wana vipaji vya hali ya juu, lakini wote wako Real Madrid.
Ya juu.
Kwa maana gani? Timu kubwa inapenda kuwa na stoka kutosha. Ni kama ambavyo wewe nikija pale kwa mama wili pale nakuta ndani kuna kilo 50 za mchele, kilo 50 za maharage. Kwani vipi hizo zote unapika siku moja?
Hapana.
Ila kwa sababu tu unataka yani ukikaa hivi sheni yako yani ile store yako iwe yamekaa, yani una wasiwasi yani kwamba tunakula leo, kesho mpaka na kesho kutwa.
Yes, mambo yawe mazuri. Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio ni moja ya indicator ya kuwa uko stable kiuchumi, uko stable kifamilia, kwamba kila kitu kipo.
Okay. Iko.
Leo tunazungumzia Marekani anapambania yale mafuta ya Venezuela, si kwamba ana mafuta, ana stock ambazo zinaweza kufanya Marekani akawa yuko sustainable kwa miaka 100 ijayo. Mafuta hayo anayo, lakini si anaendelea ku accumulate.
Okay.
Maana kile nini ni ishara ya ukubwa, kwamba mimi ni mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo hata Yanga wanachokifanya kwamba wao wanajeuri ni wakubwa. Kwa hiyo kila ambaye aliye bora, aliye mzuri lazima awe Yanga na lazima acheze Yanga, kwa sababu ndio sehemu pekee ambako wanaweza wakampa anachokihitaji, ndio sehemu pekee ambacho wanaweza wakampa demand ambayo yeye itafanya aweze kutimiza ndoto zake.
Yeah.
Leo unamsikia ukiwa anakuambia kwamba nimekuja kwenye klabu kubwa, sawa, ukanda huu wa Afrika, klabu ambayo inaweza kwenda kutimiza ndoto zangu. Lakini pia alikuwa na ofa za kaskazini na Ulaya.
Ndoto zangu.
Lakini leo unamzungumzia Depu leo katoka Euro Poland, kaja Yanga. Wasioelewa wanasema pengine mbona ametoka Ulaya? Ulaya ilikuwa zamani brother. Ulaya ilikuwa zamani ambako watu walikuwa hawezi kwenda, mnakaa mnasimuliwa tu, lakini ukienda maisha ndio haya haya tu.
Okay.
Ni kujipanga, wacha angalia tu kwamba wapi unapata kitu gani kwa uhalali ambacho kitakufanya uweze kusukuma maisha yako.
Bana, wewe ni Dominic Salamba huyo Chifu Nzobane kama Zoom Fela. Tunaendelea kupiga story mbili tatu hapa zikiwa pia zinapatiwa nguvu kubwa mno na Salamba bwana Production. Salamba Production yenyewe iko vizuri, inafanya vitu vingi kweli kweli. Salamba Production bwana inahakikisha kwamba haiachi chochote kwenye upande mzima wa production. Lakini pia unawapataje? Unaweza kupiga nambari ya simu ya 07 13 94 27 70. Ukipiga hiyo pia unaweza ukaeleza kile ambacho unakitaka kwenye upande wa production na mambo yakawa mazuri kweli kweli. Kwako Dominic Salamba, unaunga kwa asilimia ngapi mkono usajili wa kijana huyu Morris Abraham kwenda Young Africans?
Cisco Kiduku, mbona unanitia katika wakati mgumu sana?
Mimi nimeuliza unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Yani
Mimi sijasema ni Morris Abraham anakuja kucheza Yanga, lakini usajili mkubwa huu unaunga kwa 100% unaokuja Yanga, kwa sababu ni usajili ambao utakwenda kuchuza.
sawa. Okay.
Si kwamba ninafurahia maumivu ya upande mwingine, lakini lengo langu ni kwamba naamini kwamba maumivu haya ambayo atakuwa anayapata yatakwenda kuwapa ari ya kujipanga na kuanza upya.
Ndio. Yeah. Okay.
Yaani mimi nataka wazinduke ambako wao wapo.
Sawa.
Yaani ambako wanafikiria mpira huko huko mpira ushatoka yani.
Ulishatoka, sawa.
Afu bado naamini kule kule ndio kwenye mpira. Yale mambo ya kuwa na kamati za usajili watu walishatoka huko. Sasa mtu anasajili mtu mmoja timu inakwenda.
Kabisa.
Kwa kuepusha hizi kwamba sisi anaita hiki anaita hiki. Watu wanakuwa wanasajili sasa hizi. Sio tena mpaka mkae vikao vitano ndio muweze kusajili, akae nani mpigane simu.
Kabisa.
Watu wakiona pa ndege wanakwenda, ndio soka la kisasa watu wanaenda saizi huko. Kwa hiyo natamani kuona hivi vitu vikitokea, kwa maana kwamba unajua wakati mwingine mtu ajifunzi tu kwa kuona au kwa kusikia, ila wakati mwingine mtu anajifunza kwa maumivu aliyoyapata.
Yeah. Yeah.
au kwa uchungu aliopata. Kwa hiyo wakiona wenzao wanafanya, wakiona wanazidi kuwachukulia wachezaji, sometimes itawaingia, na ikiwaingia itawasaidia, ikiwasaidia watalazimika kuweza kuchange kwenda kwenye mfumo uliopo wa soka la kisasa.
Bwana we, ni maumivu juu ya maumivu bwana. Chuma kinang'oka muda sio mrefu, wananchi wako tayari, mikono iko hivi kama wanasubiri kupokea zawadi. Sisi wa Kristo tunasema kama vile wanasubiri kupokea sakramenti, mikono iko mbele namna hii. Mambo ni mazito kweli kweli. Tusubiri kuona je, na wao wanaweza kulipa huko mbeleni ama shughuli itakuwaje? Kwa sababu si vizuri kila siku unampiga tu mwenzio, unamuonea tu mwenzio, kisa wewe una fedha, kisa wewe una uwezo mzuri, kisa wewe unafanya vizuri. Kuna wakati basi mwachie alivyokuwa navyo, kachukue kwengine, we bado unaving'ang'ania. Hii si tabia nzuri jamani, unamdhoofisha mwenzio, unamuumiza kweli kweli. Lakini itafika wakati naye atasema tu. Ikumbuke hata bubu pia alishawahi kuongea kwa uchungu wa mwanae. Ndivyo ambavyo tunasubiri klabu mojawapo itakuja kuongea ipo siku kwa uchungu kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco Dominic Salamba, hapa amezungumza mengi na mazuri Chifu Nzobane kama Zumfela. Nyuma ya kamera ni Uncle Vumazela Busara. Wailalika masalam.